Inakuwaje, mambo ni vipi? Naamini kwamba uko poa kabisa, na nilikuahidi kwamba kuna sehemu ambazo tutakuwa tukipita, na sasa hivi tupo sehemu ambayo ni mbali kidogo kutoka DSM, sawa. Na hii place ambayo tuko, kama unamfahamu Mitimingi vizuri, ndio place ambayo amekulia yeye, ambayo ameanzia maisha yake. Sasa kwenye kutizama fursa kwa undani kabisa, alafu ukaifanyia kazi, kunahitaji kazi kubwa, lakini pia kunahitaji kutumia akili. Basi ngoja nikusogezee fursa moja ambayo wewe hujui. Najua unapenda sana kutinga misuti nini afu ukang'aa. Kuna watu wanaitwa Prince Suti, sawa. Hawa watu ni watengenezaji wa suti, wanapatikana Dar es Salaam. Sasa cha kufanya, kwa tangazo linapita chini, chukua wapigie simu afu wakudesignie suti ambayo unapenda, ambao unahisi kwamba wewe ukivaa utatokelezea. Mimi naitwa K Promise Mr 0307 CEO mwenyewe kutoka Sultan Mitimingi TV. Cha kufanya sasa, uko internet unawasha afu unasogeza bando lako la jelo jelo, unaperuzi, unahakikisha kwamba tuko sawa. Tu follow Instagram, Facebook kama Sultan Mitimingi TV. Sultani Mitimingi mwenyewe ambaye alitizama fursa kutoka huku Buryahun. Sawa, tutumie hiyo ya Kichina, sawa. Inakuwaje bro?
Fresh.
Tunaamini kwamba kila mtu anahitaji kutizama fursa kwa undani ili aifanyie kazi. Kitu gani ambacho kilikushawishi kutoka huku na ukahamia DSM? Tuanzie hapo.
Kwanza kabisa mtu anatakiwa utambue, ukiona fursa, yani katika maisha umetafuta sehemu fulani imeshindikana, au umepanda ukashuka, usikubali kushinda. Hicho cha kwanza. Cha pili, nataka kuambia vijana, vijana usikubali kwamba umeona kwa nini fulani amekuwa hivi na afu mimi niko hivi. Sawa, usiwe mwizi, usiwe kibaka, tumia akili yako. Mafanikio yapo kwenye akili.
Mafanikio yapo kwenye akili, sawa. Lakini pia wakati upo huku ulikuwa unajihusisha na mishe gani kwanza?
Mimi huku ni mwenyeji, Mimi Tanzania na mikoa kadhaa mwenyeji. Nafikiri umetembea na mimi umegundua kila unapofika ni mkoa kuna watu wananijua. Chini ya watu sehemu unapofika, chini ya watu labda 200 500 wananifahamu. Kwa hiyo ni mtu maarufu yani kifupi. Mimi huku nilikuwa nahusika na makampuni ya ulinzi. Nimefanya kazi sana, watu wamenijua, wananifahamu vizuri. Nilikuwa maarufu kama Kahama tulisimama umeona, Morogoro umeona, Dodoma tumekaa siku tatu umeona, Tabora tunaenda, Sumbawanga ndo kwetu mimi Mfipa. Nilizaliwa Sumbawanga, nimekulia Tabora, Tabora utaona, Sumbawanga utaona, Mbeya utaona. Na tukitoka hapo tunarudi Dar es Salaam.
Okay, mimi naamini kwamba tukitaja Sumbawanga kuna wengine wanaogopa wenzangu na mimi, lakini sio tatizo, sio swala. Aha, baada ya kuwa na makampuni huku ulifilisika, ilikuwaje mpaka ukaamua kuondoka sasa?
Bro, ningefilisika usingeniona, wala wewe usingekuwepo, wala wale kuna ofisi yangu usingewaona. Nafikiri wewe shahidi, nina watu 110 wote wafanyakazi wangu pamoja na wewe.
Sasa mimi ninachotaka kujua ulikuwa kuwaje, yani ulifikiria nini kwanza? Tuseme kwamba ulifikiria nini nje ya box kwamba uachane na makampuni ya kulinda, sawa? Umenielewa? Yaani ulifikiria nini out of that? Kuna kitu gani kingine ambacho sisi hatukijui?
Bro, wewe unapozaliwa unakuwa na ndoto,
Lazima kuna kitu unachokuwa unafikiria.
lakini mwisho wa siku
Unaweza kukifanyia kazi au kisitimie kwa muda mwafaka.
basi ndio hivyo.
Kuna wewe ulikuwa na ndoto, sawa? Okay, sawa. Naamini kwamba watu wengi ambao wako hapa ni watu ambao labda ulikuwa unaishi nao before, sawa? Kwa hiyo naweza nikapiga nao story. Naamini kwamba kila mtu yuko sawa, sio?
Mimi fresh, mambo vipi?
Ni aje bro? Fresh.
Niambie, karibu.
Poa, unamjua Sultani Mitimingi?
Nzuri sana. Huyu ni jamaa wangu sana, ni Sultani. Mitimingi.
Sasa tunaenda kuchimbua manyoka nyoka aliyokuwa anayafanya kabla hajafika hapa. Sultani alikuwa ni mtu wa aina gani before?
Sultani yani mimi ninavyomfahamu mimi, huyu alikuwa na kampuni ya ulinzi. Na kampuni hiyo ya ulinzi nadhani ndio inaweza kuwa ilisababisha hata ikaonekana kwamba anakimbilia fursa sasa, maana baada ya kuonekana kwamba ule ulinzi umeonekana kwamba kuna watu wengine wameingilia pale kuhitaji kwamba wachukue ile fursa yake. Nadhani yeye alijitoa akaona kwamba mimi kwa kuwa umeingia wewe, mimi nakuachia wewe. Kwa hiyo alichokifanya yeye alijitoa kwa nia nzuri tu. Basi yeye aliondoka hapa Bulyanhulu Kakola. Nadhani alipotea. Sasa sisi tukajua amepotea, kumbe amekimbilia fursa nyingine.
Aha, mkajua yashamchapa. Sawa bana. Walijua yamemchapa. Kwa nini vijana wengi ambao wako mitaani sana sana wanaamini kwamba labda mjini ndio kuna fursa kubwa, lakini leo hii tunaamini kwamba kuna watu ambao wako hapa na wamefanikiwa, sawa? Wewe kwa upande wako unaichukuliaje kwamba mtu akitoka hapa akaenda mjini ndo anapata misha, anapata dili, au unaamini vipi wewe kwa upande wako?
Shida fursa zipo. Na mimi nachokiamini, afu yani mtaji sio pesa, mtaji ni akili. Unaweza kuwa na pesa nyingi ukaziingiza kwenye fursa afu zikaisha.
Ila ukiwa na akili unaweza kutumia pesa kidogo na ukaweza kufanya mambo makubwa. Ndicho ninachokifahamu mimi.
Wewe unafanya mishe gani?
Mimi nimejiajiri.
Umejiajiri. Basi sawa, watu wanaojiajiri na yenyewe ni nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Halfani Hamadi.
Alfani Alfani Hamad.
Ndio.
Wa hapa hapa Bulyanhulu.
Hapa niko Kakola hapa.
Kakola. Anko, shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima kabisa. Unafanya kazi hapa? Sio. Ni mwenyeji wa hapa? Mzaliwa au umekuja?
Nimekuja
Umekuja. Ulitoka wapi?
Singida.
Singida. Uliona kitu gani, fursa gani ambayo ilikufanya wewe ukaja huku?
Mkoa wa Shinyanga fursa ziko nyingi. Moja ya fursa dhahabu, kilimo, uvuvi, yani kwa hususan kanda ya ziwa fursa ziko nyingi.
Aha, before ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa mkulima wa vitunguu Singida.
Sasa hivi?
Saizi najishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo ambao kila siku nabadilisha biashara ili mradi nipate faida.
Aha, ushawahi kupata hasara kwenye biashara yako?
Mara kadhaa.
Yaani ulifikiria nini baada ya kupata hasara?
Najifunza baada ya hasara, najifunza kurekebisha makosa.
Tunajifunza kurekebisha makosa, usije ukafanya kosa la kuondoka bila kusubscribe, sawa? Hapa tupo Bulyanhulu Kahama, sawa? Na tumemaliza hivi kwa watu ambao tulikuwa nao, vitu ambavyo wamekwambia ndio hivyo. Tazama fursa kwa undani, angalia nje ya boxer. Okay, nje ya box. Asiangalia nje ya boxer. Sisi tunatumika kama Sultan Mitimingi TV. Mimi naitwa K Promise Mr 0307. Behind the camera yupo mtu mzima wa Dizim na hapa ni Bulyanhulu China, no, Kahama. Sawa bana. Asante sana, endelea kusubscribe, share, like, comment. Asante.